Tulimwahidi kwamba msikilizaji, tutakuwa na afisa habari ndani ya mji wetu wa Makambako, na kubwa zaidi ni kuhusiana na miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kila ambacho amekifanya. Unajua kuna sekta ya elimu, afya, na kila kitu.
Ndio. Eh.
Nataka tufahamu kipi hasa ambacho kimefanyika katika mji wetu wa Makambako kwa kipindi cha miaka mitatu. Afisa habari, karibu sana SFM.
Asante sana, habari za asubuhi.
Mungu mwema, sijui uko kwako halmashauri kupoje?
Sisi kwetu alhamdulillah. Tunaendelea vizuri na tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala.
Hongereni sana kwa kumwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.
Anajitambulisha majina watu wakufahamu.
Asante. Kwa majina naitwa Lina Jameson Sanga, afisa habari ya Halmashauri ya Mji Makambako.
Yes, moja kwa moja tutaka kufahamu tu baadhi ya vitu ambavyo vimetekelezwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika halmashauri yetu ya mji wa Makambako, lakini kubwa zaidi msikilizaji wa SFM bado ana nafasi ya kushare na sisi kwa kile ambacho atakisikia mahala hapa kupitia namba ya studio ya 0747952416. Afisa, moja kwa moja anza kutufahamisha kile kilichopo.
Kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ya utawala wa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Halmashauri ya Mji Makambako tumeendelea kupokea fedha mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, ambapo tukianzia kwa mwaka 22/23 tulipokea kiasi cha zaidi ya bilioni 2.3 ambacho kilipokewa nje ya ukomo wa bajeti, lakini katika kipindi hicho hizo fedha zimetumika kulipa mishahara kwa ajira mpya. Kama mnavyojua, tangu Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, ajira zimekuwa zikifunguka kila mara na watumishi wamekuwa wakiajiriwa kila kipindi katika sekta mbalimbali. Lakini pia tulipokea milioni 420 ujenzi wa madarasa kidato cha kwanza 2023. Lakini pia hata kwa mwaka huu pia tulipokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kidato cha kwanza katika shule zetu hizi za sekondari. Ikumbuke kwamba miaka iliyopita ilikuwa ni heka heka, kila mtu yani ikifika kipindi wazazi wanakimbia majumbani, wamechoka michango. Kwa hiyo katika utawala wa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya elimu. Kwa hiyo tumeendelea kupokea fedha hizo kwa mwaka 2022, lakini pia tumepokea fedha katika hizo bilioni 2.3 tulifanikiwa kujenga bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum shule ya msingi Idofi. Haya ni mabweni pacha ya watoto wasichana na wavulana, ambao kwa wale ambao wamebahatika kufika katika shule ya msingi Idofi wameshuhudia mambo mengi, ambapo kumekuwa kuna wale watoto wamewekwa pamoja na wanasoma, wanajifunza mambo mbalimbali katika elimu jumuishi shule ya msingi Idofi. Tukumbuke kwamba mwaka 22 kulikuwa kuna sensa ya watu na makazi ambapo milioni 600.9 zilitumika katika utekelezaji wa zoezi hilo na tulihesabiwa, na sasa tunajijua halmashauri ya mji Makambako tuko watu wangapi. Katika mwaka huo huo pia fedha jumla milioni 482.6 zilitumika katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo mbalimbali, na wananchi watakuwa mashahidi katika maeneo yao. Kumekuwa kuna utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwa ni ujenzi wa zahanati, lakini pia ujenzi wa madarasa, vyoo, lakini pia kumekuwa kuna matengenezo ya barabara ambayo yanatekelezwa na wenzetu wa TARURA. Lakini pia kwa sasa tupo katika mapitio ya nusu bajeti ya mwaka 2023 2024. Katika mwaka huu kwa kipindi cha kuishia mwezi Desemba tulipokea zaidi ya milioni 582.6, ambapo katika fedha hizo milioni 361.4 zilitumika katika ujenzi wa madarasa kidato cha kwanza 2024. Kwa nini fedha hizi zinatolewa? Tunajua kabisa wanafunzi ni wengi sana na wanazidi kuongezeka na ufaulu umeongezeka kwa kasi kubwa. Hivyo basi, Mheshimiwa Rais ameendelea kutuunga mkono kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hayo ya kidato cha kwanza ambayo yamekuwa yakitumika na wanafunzi wanaoanza kwa mwaka husika ili kuondoa kero kwa wananchi katika kuchangia mara kwa mara michango ya ujenzi wa madarasa. Na tukumbuke kwamba katika halmashauri ya mji Makambako shule za msingi ziko 49 na kwa mwaka huu tuna jumla ya wanafunzi 26,572. Hao katika hao wapo wa darasa la saba ambao mwakani wanatarajiwa kuanza kidato cha kwanza. Na katika wanafunzi hao unaweza kukuta ongezeko ni kubwa kutokana na ufaulu wao, ambapo madarasa yale ambayo yapo huenda yasitosheleze. Kumekuwa kuna baadhi ya wananchi wakiendelea kusema kila siku tunajenga madarasa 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 madarasa.
Ikumbuke kwamba tuna upungufu wa madarasa katika halmashauri ya mji Makambako, lakini pia hata katika mikoa mingine kutokana na ongezeko la wanafunzi la mara kwa mara. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kujenga madarasa kwake ni jambo kubwa ambalo linatusaidia sisi wazazi kuondokana na ile michango ya kuchangishana mara kwa mara kwa ajili ya ujenzi wa madarasa.
Wa madarasa.
Katika shule za msingi, sekta ya elimu ya msingi, kwa madarasa tunahitaji jumla madarasa 694, ambapo kwa hadi sasa tunayo madarasa 470 na upungufu ni 224. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakaona kwamba madarasa yanajengwa mara kwa mara, yani kila mwaka madarasa, madarasa, madarasa. Madarasa yanajengwa kwa sababu hayatoshelezi, na shule nyingi zilizopo mpaka sasa ni shule kongwe ambazo madarasa yake miundombinu imechoka, lakini pia vyoo vimechoka, ambavyo inakuwa sio rafiki kwa wanafunzi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu nitoe dhana hiyo. Katika miaka hii mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan katika division ya elimu msingi tumefanikiwa kujengewa madarasa 113. Haya madarasa 113 yametupunguzia ule upungufu ambao ulikuwepo hapo mara ya kwanza. Kwa hiyo kupitia hivyo pia tuna mahitaji ya matundu ya vyoo kwa ajili ya watoto wavulana na wasichana katika shule za msingi zote 49 za serikali. Kwa upande wa wanafunzi wavulana mahitaji tunahitaji matundu 590 ya vyoo. Yaliyopo ni 483 na upungufu ni 107. Na wasichana tunahitaji matundu ya vyoo 764, yaliyopo ni 541 na yanayohitajika ni 223. Kwa hapo ndugu mtangazaji, unaweza ukaona kwamba zile jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita zinazaa matunda na kupunguza kero kwa wanafunzi wawapo shuleni, ambapo kupitia utawala wa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa miaka mitatu tumefanikiwa kujengewa matundu ya vyoo 129 ambayo yamekwenda kutupunguzia upungufu, na mpaka sasa tunahitaji jumla ya matundu ya vyoo 333 kwa ajili ya watoto wavulana na wasichana. Na fedha hizi ambazo tunakwenda kutekeleza miradi hii ni zimetoka katika serikali kuu, lakini pia vyanzo mbalimbali, miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mradi wa EP4R, lakini pia mradi wa Boost na kupitia TASAF, lakini pia kupitia COVID-19 na mapato ya ndani ya halmashauri, lakini pia wananchi wamekuwa wakitunga mkono kwa kuchangia michango mbalimbali, lakini pia kupitia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Makambako ameendelea kuunga juhudi mkono ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha na kujenga madarasa, vyoo na kadhalika. Lakini pia Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutuwezesha fedha, ambapo katika sekta ya afya tulipokea milioni 650 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya tiba na vifaa vya afya vya kinywa na meno kwa ajili ya zahanati, vituo vya afya na hospitali ya mji Makambako. Ikumbuke kwamba katika halmashauri ya mji Makambako tuna hospitali yetu kubwa ya mji iliyopo Mloa ambayo kwa sasa imeshaanza kutumika na wananchi wanakwenda pale kupata huduma mbalimbali. Kuna huduma ya wagonjwa wa dharura kupitia jengo la EMD ambalo lilijengwa kwa zaidi ya milioni 350. Lakini pia tumeendelea kupokea fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati 7 ambazo zimetumia jumla milioni 200. Zahanati hizo ni pamoja na zahanati ya Nyamande, Utengule, Maguvani, Maongole, Ngamanga, Ikwete na Mtulingala. Baadhi zimeshaanza kutumika na zingine zitaanza kutumika mapema mwaka huu baada ya kupata fedha kwa ajili ya vifaa tiba. Lakini pia katika hiyo sekta ya afya kupitia mradi wa TASAF tulipokea zaidi ya milioni 490 ambazo zimetumika katika ujenzi wa nyumba pacha 4 katika zahanati 4 ikiwa ni zahanati ya Ibatu, Nyamande, Ngamanga na Ikwete na ujenzi wa wodi ya mama na mtoto katika kituo cha afya Ikelu. Lakini pia tumepokea milioni 244.7 ambazo zimetumika ni mfuko wa pamoja wa afya, zimetumika katika kutoa huduma za afya kwa wananchi na wananchi wameendelea kunufaika na mfuko wa bima ya pamoja.
Lakini pia tumepokea milioni 18.18 ambazo zilitumika katika chanjo ya watoto 38,788 kati ya watoto 33,496 wenye umri wa miaka 5, sawa na asilimia 116 katika halmashauri yetu ya mji Makambako. Kwa hayo tu tunaweza tukaona na tukashuhudia makubwa ambayo yametekelezwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya, lakini pia katika sekta ya elimu msingi na sekondari, ambapo kumekuwa kuna ujenzi wa madarasa mbalimbali, ujenzi wa nyumba tatu za walimu katika shule tatu za msingi ambapo ni Mfumbi, Wangama na Deusanga. Jumla milioni 110 zilitumika katika ujenzi wa nyumba hizo, lakini pia kuna ujenzi wa nyumba katika sekondari ya Kitis ambapo nyumba hiyo imekamilika na walimu wanaendelea kuishi. Lakini pia katika sekta ya maendeleo ya jamii, halmashauri ya mji wa Makambako mwaka 21/22 milioni 326.5 zilikopeshwa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini pia kwa mwaka 22/23 milioni 292.5 zilitolewa kwa vikundi hivyo vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambao vimekwenda kuinua uchumi na kuwawezesha kujikita katika shughuli za maendeleo.
Katika miaka hii mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona mambo ambayo yamefanyika katika baadhi ya maeneo na mikoa mbalimbali na hasa katika mkoa wetu huu wa Njombe, na hasa ukiangalia katika sekta ya afya, sekta ambayo inawagusa hasa akina mama, kwamba fedha ambayo imetolewa ni fedha nyingi na huduma zinakwenda vizuri. Tuambie, tusubiri nini sisi wananchi kwa kipindi ambacho kimebaki cha Rais Samia Suluhu Hassan, matarajio hasa ni yapi?
Matarajio nadhani ni hayo, kwa sababu kama rais anatoa fedha hizi hawezi kushindwa kuendelea kutoa fedha hizo. Uhitaji ni mkubwa kama tulivyoona kwamba tuna upungufu wa madarasa, lakini pia tuna upungufu wa matundu ya vyoo kwa elimu zote, kwa sekta zote za elimu, elimu ya sekondari na msingi, lakini pia sekta ya afya tuna uhitaji wa zahanati, vituo vya afya, lakini pia vifaa tiba. Hivyo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa fedha kwa ajili ya vifaa tiba na ataendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuziwezesha zile zahanati ambazo amezijenga ili ziweze kufanya kazi kwa kutoa vifaa tiba. Hawezi akaishia njiani na kushindwa kumalizia. Ni kama amebaki tuseme katika ng'ombe mzima amebaki tu mkia. Kwa hiyo kwa sasa wananchi waendelee kuiamini serikali ya awamu ya sita, na tunamshukuru pia Rais Samia kwa kuendelea kutoa fedha hizo ambazo zimekuwa zikipunguza kero kwa wananchi kuchangishana mara kwa mara, lakini pia fedha hizo zimekuwa zikimalizia miradi ambayo imeanzishwa na kubuniwa na mitaa kupitia vile vikao na mikutano ya wananchi. Wananchi wamekuwa wakikaa na kuamua kwamba kupitia hapa tufanye jambo fulani, tujenge zahanati, tujenge darasa. Wakifika levo ya boma, basi halmashauri ya mji Makambako kupitia ofisi ya mkurugenzi na kupitia fedha za serikali kuu tumekuwa tukimaliza majengo hayo. Hivyo wananchi waendelee kuiamini serikali na kuendelea kuwa na matarajio yale yale ambayo yapo, na miradi hiyo itaendelea kuboreshwa. Lakini pia nadhani wananchi wamekuwa mashuhuda kupitia TARURA, njia zimefunguka na njia zimeendelea kupendeza, na katika mji wetu wa Makambako tumeona utekelezaji wa ujenzi wa barabara viwango vya lami. Lakini pia nikitoka tu hapo nje ya ICFM nakuta na barabara ya lami ambayo iko kiwango. Mtaa huu umepandishwa hadhi, lakini pia wananchi wamekuwa wakipita kwa urahisi zaidi tofauti na miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo serikali ipo kazini na mama yupo kazini, tuendelee kumuombea na tuendelee kumwamini, kwani yeye anafanya na sisi wananchi tunaona. Katika mwaka wa fedha 23/24 kupitia TARURA bilioni 2.8 ziliidhinishwa ambazo zimetekeleza ujenzi wa barabara. Kwa hiyo kupitia TARURA jumla ya barabara kilomita 3 kwa kiwango cha lami zinajengwa na zinaendelea kujengwa. Kwa sasa kuna ile barabara ipo kule kwa kina Nadhaji, kwa masista, kwa wakazi wa mji Makambako wanaona, lakini pia kuna barabara maeneo ya shule ya msingi ya Azimio pale vibanda vya CCM kuzunguka ule mtaa St. Joseph, lakini pia unakuja kutokezea Main Road, wanaendelea kujenga kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo wananchi waendelee kuiamini serikali Na serikali iko kazini. Mimi kama afisa habari kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Makambako, tunaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutoa fedha hizo na kuendelea kutuboreshea mji wetu. Mji wetu umekuwa unapendeza, barabara hadi za vijijini zinapitika.
Anasema miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hapa mjini Makambako bado hali haijawa sawa, hasa ukiangalia miundombinu ya barabara za mitaani mji mzima bado haijakaa sawa, hasa ukiangalia barabara nyingi pembezoni mwa mji barabara hazipitiki kabisa. Lakini kwa hapa Makambako barabara zingine ambazo zimetengenezwa, lakini sasa hivi bado hali yake bado haijawa sawa, namaanisha kwamba ni nyingi zimeanza kuharibika. Na ukiangalia barabara ya Maguvani pia hali bado ni tete. Barabara kutoka pale kwa Mgimba kuelekea Mloa inapita mpaka Maguvani, barabara hili bado haipitiki. Yamehoji kwamba TARURA hawalioni hili na mkurugenzi naye hajaliona hili ama hajalitambua hili. Anaitwa Manyerere akiwa maeneo ya mtaa Mshikamano.
Mimi nimshukuru Manyerere kwa yale ambayo amesema, lakini nimjibu tu kwamba barabara ile kwa Mgimba kuelekea hadi hospitali ya mji Mloa ipo katika mpango wa utekelezaji. Lakini pia mwananchi anaposema kwamba haipitiki, je, wakazi wa maeneo yale wanatumia barabara ipi katika kutekeleza shughuli zao za kila siku? Barabara zipo na zimetengenezwa, na hapa naomba niwaambie kwamba katika mwaka huu wa fedha 23/24 barabara kilomita 3 kwa kiwango cha lami zinajengwa, lakini pia kwa kiwango cha changarawe kilomita 10. Hapa hata ningekuwa mimi ni Manyerere ningehoji. Wananchi tunapenda tuone lami.
Ndio.
Na ndio ambacho kipo. Tukumbuke kama kuna hii barabara iko karibu na hiyo hiyo kata ya Maguvani, opposite na ofisi za TRA, ilisombwa na maji ya mvua ambayo inatengenezwa. Lakini pia hii barabara ya Mloa kutoka kwa Mgimba ipo katika matengenezo. Na niwaambie tu wananchi wamekuwa wakioji sana kwa nini barabara hizi hazitengenezwi na kwa kiwango cha lami. Lami ziko upande fulani na fulani. Hawa jinsi ya kutengeneza barabara kiwango cha lami, wenzetu wanazingatia kuunganisha barabara. Kama mwaka huu walianza kilomita 1, basi mwakani kama kuna kilomita 2 wanatakiwa kwenda kuunganisha pale kwenye kilomita 1 ili kitu kionekane kwamba barabara hii imekamilika. Sidhani kama itakuwa inaleta tija. Hapa kuna barabara hii ya A1 Road kuzunguka hivyo inatokea ZDS, ingejengwa robo, inaenda kujengwa Maguvani, inajengwa Mloa. Kwa hiyo serikali bado iko kazini, ile barabara iko katika mpango wa kujengwa hivyo, na ikumbuke kwamba ile barabara ni kubwa zaidi na ina umuhimu zaidi kwa sababu barabara ile ndio inayokuelekea hospitali yetu kubwa ya mji ya Mloa. Kwa hiyo nadhani wananchi waendelee kuwa na subira, barabara itatengenezwa kwa kiwango cha lami na barabara zote tuseme zinapitika, ingawa kuna barabara ambazo ziko bize kama hiyo ya Mgimba Mloa kwa hadi kuelekea Mloa, magari mengi yanapita, bajaji nini. Kwa hiyo barabara hata ikiwekwa changarawe leo, kesho inakuwa ina mabonde mabonde. Lakini nadhani wavute tu subira, TARURA huko kazini.
Anasema kwa miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mikopo ya kina mama mbona hawapati kwa sasa, shida ni nini?
Kwa sasa kama tunakumbuka, Dr. Samia alisitisha hiyo mikopo. Kwa nini alisitisha? Mimi niseme tu kwa niaba ya serikali kwamba wananchi wamekuwa wakikopeshwa fedha hizo, na kwa wanawake wamekopeshwa ni wengi na vijana ni wengi na watu wenye ulemavu pia wapo waliokopeshwa. Lakini marejesho ni tofauti na vile spidi ile watu waliokuwa wanakuja kufanyaje kuchukua mikopo hiyo. Kwa hiyo marejesho yamesuasua sana kiasi kwamba imekuwa ikileta utata kwa serikali. Ukumbuke fedha hizi zinatolewa leo, anakopeshwa Lina, kesho anakopeshwa Cliff. Marejesho anayoyafanya Lina anakopeshwa nani? Cliff. Akopeshwa Cliff anakopeshwa mwingine. Kwa hiyo kuna wananchi wengine wamekuwa sio waaminifu na wamekuwa wadanganyifu. Mtu anakopa fedha leo, anakaa Maguvani, kesho amehamia Liamkena, anapotea, hataki kurejesha. Kwa hiyo kumekuwa kuna usumbufu sana wa kurejesha, lakini pia lengo la serikali ilikuwa ni kuwainua hawa wakina mama na vijana. Kupitia hiyo kero ya kutokurejesha fedha hizo, Ndio maana Dkt. Samia alitangaza kwamba utafutwe mfumo rasmi wa kuwezesha kukopesha fedha hizo kama ambavyo wanafanya benki. Hakuna benki ambayo inashindwa kukusanya. Why halmashauri washindwe kukusanya? Ndipo akasitisha kwa muda. Lakini kwa sasa nadhani mpango huo unakwenda kukamilika na wananchi watapata taarifa na kuelezwa namna ya kupata mkopo huo na vigezo na masharti ama zile procedure za kuzifuata.
Anasema Rais Samia yuko vizuri, anaitwa Clever Ngata kutoka maeneo ya Iteni. Tunakupata kwa uzuri hapo mjengoni. Anasema miaka 3 bila JPM, kwa miaka 3 ya Samia Suluhu Hassan maisha bado. Anasema maisha ni hadithi, vijana tufanye kazi kwa bidii ili tuwe hadithi nzuri hapo baadaye kwa kizazi kijacho. Anaitwa Macho wa Kivavi.
Labda hapo kwa macho. Nimependa hivyo ongea kwamba vijana hatuna mitaji, serikali inatoa mikopo. Basi tujenge ule uaminifu, tufanye vitu katika ile mipango ambayo tunayo. Tukipata fedha hizo zitatusaidia kutuwezesha na kufikia malengo, tukijiingiza katika kazi mbalimbali na kuzalisha kwa ajira kwa vijana wenzetu wengine. Kwa hiyo niwaombe tu vijana, fedha hizo zikianza kutolewa tena kwa sasa, wajitokeze, wawe na ile roho ya uaminifu, wakiamini kile ambacho wanakwenda kukifanya ili kufikia malengo yao.
Anasema kwa kweli mama yuko safi sana. Elasto Msumange toka maeneo ya Idunda anasema je, kuna mipango gani kuhusu barabara zetu za vijijini? Lucas Mnyanga Malangali, Tambalang'ombe, barabara za vijijini kule, kuna mipango gani?
Sijajua Tambalang'ombe Malangali. Huyo ni mwenzetu jirani yetu hapo Mufindi. Niongee tu kwa niaba ya serikali kwamba barabara zote zinafikika na zinapitika, lakini pia serikali kupitia TARURA wanaendelea kufungua barabara mpya, lakini pia kufanyia maboresho ya muda mfupi na muda maalum barabara zile ambazo zina shida, na tuvute subira, tuendelee kuiamini serikali.
Anasema SFM, miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan yuko vizuri, ila watendaji wa chini wanamwangusha sana kuhusiana na utendaji wao, na ndio maana Samia amesitisha mikopo ya 10% ile, hasa vile vikundi ambavyo vinaundwa vingi vinakuwa ni vidanganyifu.
Na naomba niongee hapo kwamba si kweli kwamba kupitia hizo fedha watendaji wamekuwa wakimwangusha Dkt. Samia. Watendaji wangemwangusha endapo tu kama hizo fedha zisingekopeshwa kwa vijana, kwa kina mama na watu wenye ulemavu. Wanaotuangusha watendaji na kuonekana kwamba hatufanyi kazi ni wananchi wetu katika halmashauri ya mji Makambako kwa kushindwa kuwa waaminifu. Leo mwananchi anaandika mpango kazi wake kwamba anahitaji fedha kwa ajili ya kufungua mgahawa. Kesho unamkuta anatembeza mitumba. Ukimuuliza kulikoni, anakwambia mimi sijui nini na nini. Kwa hiyo kumekuwa kuna udanganyifu kwa wananchi wetu na kutukwamisha watendaji wao ili kuweza kuwainua wananchi wengine kupitia fedha hizo.
Kupitia hapo hapo kuhusiana na masuala ya udanganyifu, kabla ya kutoa hiyo mikopo, manake hamfanyi tathmini kwamba mtu huyu ameomba mkopo huu kwa ajili ya kufanya biashara fulani, hamfanyi tathmini kwamba biashara ile anaimudu ama biashara ile tayari alishaanza ama ndo anakwenda kutumia fedha hiyo kwa ajili ya kuanza biashara.
Tunafanya tathmini, lakini pia mtu huyu tunayemzungumzia hapa ni yule mkazi mpangaji. Mkazi mjenzi ambaye amejenga nyumba yake mtaa wa Chelesi, ambaye amejenga nyumba yake Kitandililo, tuseme Nyamande, sijui wapi, huyo hana shida kwa sababu hata mtendaji anakuwa anamjua. Na tunafanya tathmini na kufika maeneo yale ambayo wanafanyia kazi. Mikopo hii haitolewi kwa mtu mmoja mmoja. Mikopo hii ilikuwa inatolewa kwa watu, kikundi cha watu kuanzia watano. Kwa hiyo wananchi wawe waaminifu.
Anasema Lina, ni kweli mama yuko vizuri, mama endelee kupiga kazi na miaka 5 tena. Anasema anaitwa Simameni Mkala kutoka Kasagala stendi ya mabasi. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa hapa alipotufikisha, tunasema asante kwa kuwa tunakuelekea ni mbali. Haya, endelea kuwepo. Anaitwa Nebati Ngamilo kutokea Kingula. Samia Suluhu Hassan, jamani, kaupiga mwingi kweli kweli, si tunajionea haya. Haya, endelea kuwepo. Anasema watendaji wa chini ndo wadanganyifu, maana wanaunda vikundi feki, wanabeba hela. Ili unalizungumziaje Lina kuhusiana na watendaji?
Ili bado Narudia tena kwa mara ya pili, wananchi wawe wanauelewa, hakuna mtendaji anayeruhusiwa kuunda kikundi na hakuna mtendaji anayeruhusiwa kuchukua mikopo ya 10%. Kama ingekuwa ndivyo, basi hii mikopo isingewafikia wananchi. Wadanganyifu, narudia kwa mara nyingine, ni wananchi, hasa wananchi ambao ni wapangaji, kwa sababu mwananchi ambaye amejenga hawezi kuwa mdanganyifu, na wananchi wana ule udanganyifu kwa sababu wakishapata fedha wanakuwa na tamaa. Niseme tu kwamba kuna mwingine huenda tangu azaliwe hajawahi kushika milioni 5. Kwa hiyo katika kikundi tukipata milioni 5 tunaona ni hela kubwa sana. Na katika hawa watu watano kuna mmoja hajawahi kushika hata 300,000 ya kwake. Kwa hiyo akiambiwa kwamba chukua milioni 1 hii, anaona kwamba yeye milioni 1 hiyo ni kama milioni 10, lakini fedha haitoshi. Kwa hiyo wananchi wawe waaminifu, hakuna mtendaji mwenye kuunda kikundi chochote, lakini kama ana ushahidi, mimi namkaribisha ofisini kwangu kwa afisa habari, lakini pia hata ofisi ya mkurugenzi ili kutuonyesha.
Anasema anaitwa Chazi Kyando alimaarufu Shendele, ukipenda tumwite mjukuu wa Naulati toka maeneo ya Sigrid Makambako, Njombe, Tanzania. Yeye anaomba kuuliza swali lake kwa vijana kukopa mkopo anatakiwa awe na miaka mingapi?
Vijana kukopa mkopo kuanzia wale wa miaka 10 na kijana sinasomeka kuanzia miaka 18 hadi 45. Kwa hiyo ni katika umri huo, lakini awe kwenye mwenye kauwezo, yani mwenye kauelewa na kile kitu ambacho anataka kufanya. Kuna vijana wengi wamekopeshwa, kuna vijana wengi wamefanikiwa. Kama hapa mwaka jana, kama sio mwaka jana basi ni mwaka juzi, kuna vijana walipata mkopo wa bajaji na bajaji ile imewazalishia ajira, wanaendeleza kurejesha, lakini pia wameipatia ajira, ambapo endapo vijana hawa ni wadogo tu, wako chini ya miaka 30, wakifanikiwa kurejesha na kujiingizia kipato, watatimiza malengo yao ya mmoja mmoja kuwa na bajaji ama mmoja mmoja kuwa na uchumi binafsi.
Una jambo gani la kuhitimisha kwa miaka 3 hii ambaye Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani?
Katika miaka hii mitatu ya Dkt. Suluhu Hassan, niseme tu kwamba tumeendelea kushuhudia makubwa, na natamani nikiwa kama afisa habari ya halmashauri ya mji Makambako, kupitia kipindi hiki cha Morning Diary na wasikilizaji wenu, niandae ziara angalau, kwa sababu kuna vijana, kuna wazee, kuna nani hajawahi kufika katika hiyo miradi. Tunazungumzia zahanati, mwingine hajawahi kuona zahanati. Yuko Kitandililo lakini hajawahi kuona zahanati hiyo iko wapi. Yuko Utengule lakini hajawahi kuiona. Yuko Makambako lakini pia hajawahi kuona miradi ambayo imetekelezwa kwa ukubwa wake. Tunasema tuna hospitali hii ya mji, lakini kuna watu wengine hawajawahi kufika na hawajawahi kuona. Ama ala mwingine ameishia kuona tu kwenye video, lakini pia mwingine kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wananchi, nitakapokuja tena tukiandaa ziara, tutembelee, tukaangalie miradi na tuone serikali inafanya kazi gani. Lakini pia wananchi, nitoe wito katika hii miaka 3 ya Dkt. Samia, tuendelee kutunza ile miundombinu ambayo imejengwa na inaendelea kujengwa, kwa mfano kama barabara, madarasa na kadhalika. Lakini pia nishukuru serikali kwa kuendelea kutujengea shule, na tuna shule mpya ya sekondari Kitandililo Mbugani, wanafunzi wetu wanasoma pale, makubwa yametendeka. Lakini pia tuna sekondari mpya ya Kitisi ambayo ipo pale na watoto wetu wanasoma, lakini pia tumeendelea kujenga shule zingine.
Sisi tukushukuru afisa habari wa halmashauri cha msingi kama ambavyo afisa habari wa halmashauri Lina ametusisitiza kwamba tuendelee kutunza miundombinu ambayo tunajengewa na serikali ili pia iweze kudumu na vizazi na vizazi pia viendelee kutumia miundombinu. Tukushukuru sana afisa habari.
Asante sana.